Mheshimiwa msaidizi wa askofu, Mheshimiwa katibu mkuu, wapendwa wote watumishi wa ofisi kuu, ninasimama hapa kusema neno la shukrani. Hii imekuja kwetu kama jambo ambalo kimsingi hatukutarajia. Na jana tu tulipopata hii taarifa, basi tulipokea. Hatukujua kama itakuwa jambo kubwa namna hii. Kwa kwanza tunawashukuruni sana kwa kutufanyia tafrija hii fupi ya kutupongeza kwa nafasi ambayo dayosisi imependa tena kutupa mimi pamoja na Mheshimiwa msaidizi wa askofu kuiongoza dayosisi hii katika nafasi zetu. Pongezi hizi kwanza ni kwenu ninyi. Kwenu ninyi hasa watendaji wa ofisi kuu hii. Niliona miezi mingi kabla ya kufikia siku ile ya mkutano mkuu jinsi ambavyo kila mmoja katika kila idara chini ya uongozi wa katibu mkuu alivyokuwa anakimbizana kuhakikisha mkutano ule unaenda na unafanyika vizuri kama ulivyofanyika. Kwa la kwanza kabisa napenda ninyi niwapongeze kwa mkutano mkuu uliofana sana kama alivyosema Mzee Kwayu. Jambo la pili ni ambalo ni la shukrani, ni shukrani kwa Mungu. Mungu ametuwezesha tukaweza kufanya mkutano ule na mkutano ukaenda vizuri kama ulivyoenda. Vile vile Mungu ametuwezesha tukafanya huduma yake kwa miaka yote hii ambayo alituwezesha mpaka tukamaliza vipindi vyetu hivyo, na akatupa ninyi. Ninyi ndio mlikuwa kama wale walioshika mikono ya Musa wakati Musa alipokuwa analiombea taifa la Mungu. Isingekuwa ninyi watumishi wa ofisi kuu, kwa sehemu kubwa hata utendaji wetu ungeonekana na madoa mengi. Sio kwamba hatuna mapungufu yetu, lakini yale yangeonekana zaidi. Lakini kwa ajili yenu, kila mmoja kwa nafasi yake kujitoa na kufanya wajibu wake inavyopasa, basi tulionekana ni sisi hapa wa msaidizi na mimi tunafanya. Lakini napenda kuambia kwa uhakika sehemu kubwa ya kile walichoona wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu ya kupendekeza tupewe nafasi nyingine tena, sehemu kubwa sana ya hicho ni ninyi mlikifanya. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu, tunapokea ombi hilo na nafasi hiyo ya kuendelea kutumika tena kwa vipindi kingine, na tunachoomba kwenu ni maombi na ushirikiano kama ilivyokuwa na hata sasa, ushirikiano zaidi tunaomba utoke kwenu. Nawashukuru sana hao ambao wamefika hapa kuwakilisha majirani zetu kuanzia Bumaco, Mzee Kwayu, UCB mmefika, na hata ndugu zetu wa SACCOS mmefika kuungana na sisi katika hili. Tunasema asanteni sana. Hakika mmekuwa majirani wema na mmekuwa sehemu yetu. Mmekuwa sehemu yetu. Kwa hiyo uwepo wenu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo sisi tuzidi tu kuwasihi, tuendelee kushirikiana, endelee kutuombea. Mungu atupe nguvu tuweze kufanya yale ambayo ni makusudi yake katika kipindi alichotupa cha kutumika katika kama viongozi wa dayosisi hii.
Neno ambalo ningependa niwasomee ndugu zangu kama shukrani zetu ni hili, Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa pili na wa tatu, anasema twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Na mstari ule wa 19 na 20 ndiyo anasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi? Kwa hiyo kama kuna chochote ndugu zangu mlopata, ninyi ndio mmekuwa sababu ya fahari yetu na sababu ya shukrani zetu kwa Mungu. Kwa hiyo nirudie tu kusema asanteni sana na tuombeane, Mungu atuwezeshe tukatende tukiongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo ule ule, kwa imani ile ile na kwa ushirikiano ule ule. Na asanteni sana kwa zawadi mlizotupa. Sijafungua, lakini kile kitendo tu cha kufikiria tuwape zawadi yenyewe, ndugu zangu, na ninavyowafahamu hamjaweka tu kama ile inafungwa na box kubwa alafu ndani unakwenda kukuta kikaratasi. Lakini naamini kwamba ni zawadi nzuri. Nasema asanteni sana hapo mlipotoa. Mungu mwenyewe akawajalize sana na mbarikiwe sana. Asanteni.